Neno la Mungu latuambia hivi: kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake liishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Kwa ufahamu wako ndugu yangu, mtini waakilisha taifa la Israeli. Hili nalisema kwa kuwa Israeli yatumika daima kama saa ya Mungu, nasi twahitaji kuangalia Israeli na yote yanayotendeka. Aendelea kusema hivi kwenye aya ya 30: Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Neno hilo kizazi kwenye aya hii ina maana ya Israeli kama watu, nayo yafunza kwamba wao jinsi walivyochaguliwa na Mungu hawataondoshwa au kuharibiwa. Pia yawezekana kwamba Yesu alikuwa akinena kuhusu hao watakaokuwepo wakati huo, watakaoona mambo yale yatakapoanza na pia kuona utimilifu wake. Hata hivyo, sisitizo ni katika mambo yale jinsi yatakavyotendeka kwa haraka sana mara yatakapoanza, na kuwafahamisha wateule kwamba muda umekaribia, kwa hivyo wasivunjike moyo. Kwenye aya ya 31 na 32 neno la Mungu liendelea kutuambia hivi: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Maneno haya aliyoyasema Yesu bila shaka ni magumu kwetu, kwa kuwa iwapo Yesu ni Mungu, ni vigumu kwetu kuelewa kwa nini akose kuyajua yote. Hili ni tofauti na lile lililoko kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 36. Hata hivyo, nataka nikukumbushe hili ya kwamba kwa kuwa Marko atujulisha kuwa Yesu ni mtumishi, twafahamu kwamba mtumishi hawezi kujua atendalo bwana wake. Hivyo basi, yote ambayo Marko aandika ni yale yanayomdhihirisha Yesu kama mwanadamu halisi, tena mtumwa. Paulo aandika na kusema kwamba aliutoa mfano wa mtumwa akawa mwanadamu. Kwa kufanya hivyo, alijiwekea mipaka ili afananishwe nasi. Ni vyema kuwa na ufahamu huo ya kuwa Yesu kwa kuutoa mfano wa mwanadamu, kuna mambo mengi ambayo alijiwekea mipaka, mojawapo ikiwa ni kujua kila jambo. Baada ya kuwaambia maneno yale, hili ndilo asema kwenye aya ya 33: angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Aya hii ndugu yangu yatujulisha jinsi watu wa Mungu wafaa kukaa kwa matarajio ya tumaini la kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ni muhimu kutazama unabii uliomo kwenye Biblia katika kukesha na kuomba, maana hapo ndipo kuna utayari wetu. Utayari wetu pia watokana na sisi wenyewe kutenda hilo ambalo Kristo atuagiza kutenda, kama vile ambavyo ametufundisha katika maandiko. Neno la Mungu lamalizia sura hii ya 13 kwa kusema hivi kwenye aya ya 34 hadi 37. Hebu sikia. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Maandiko haya, msikilizaji, yamalizia hotuba ya Yesu kwenye huo mlima wa Mizeituni. Mazungumzo haya ya Yesu aliyenena kujihusu mwenyewe na kuja kwake mara ya pili. Kuna hili ambalo ni muhimu sana kuliona, nalo ni kwamba hicho ulichopewa ni lazima uwajibike kwalo, kwani hesabu utatoa kikamilifu. Hii ni pamoja na kukesha na kuomba. Maagizo yaliyopo hapa ni yako wewe na yangu pia, ijapokuwa wakati wa kukesha tu. Mmoja aweza kukesha kwa wasiwasi na uoga, lakini kwako mtoto wa Mungu wahitaji kukesha kwa kutazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Rafiki yangu, hilo ndilo tumaini letu la milele, nalo ni tumaini la kutarajiwa kwa furaha. Kumbuka kukesha na kuomba, na pia ufanye kile unachopaswa, maana utatoa hesabu mbele ya Bwana. Na pia neno hili la Mungu la kuwajibisha kutenda hayo ambayo wahitajika kuyatenda. Na kwa hayo, ndugu yangu, hebu tuombe pamoja. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wakati ambao Bwana umetupa neema yako ili tulisikie neno lako, kujifunza hayo ambayo yatupasa maishani mwetu, na pia kutufahamisha hayo ambayo twahitaji kujitahadhari nayo. Asante kwa ajili ya maandiko haya, maana daima tunapojifunza kutoka kwayo, Mioyo yetu iendelea kujifunza na kuwa na ustahimili na pia kutazamia kwa faraja na tumaini kwa hilo ambalo umetuahidi, yani kutimilishwa kwa imani yetu kwa kuja kwa mwana wako Yesu Kristo. Kuna mengi Bwana tusiyoyajua, kuna mengi ambayo tuweza kuyasahau, lakini tuomba kwamba kwa njia ya Roho wako Mtakatifu Bwana utatukumbusha ili tupate kuendelea kukumbuka hayo yanayotupasa na kutenda hayo ambayo twawajibika kwayo. Namwombea ndugu yangu msikilizaji ya kwamba katika kila hali utampa nguvu na uwezo pamoja na faraja katika maandiko kwa sababu ya tumaini alilo nalo katika Kristo Yesu. Iwapo apitia wakati mgumu kwa sababu ya jina lako, kwa sababu ya ushuhuda wa neno lako, naomba kwamba utampa nguvu, utampa uwezo, utampa kuvumilia, hata wale wanaomuudhi wapate ufahamu kwamba hakika hakuna njia nyingine ya kwenda kwako ila kwa kumwamini tu Yesu Kristo, mwana wako wa pekee. Najua kwamba haya ndiyo utakayeyatenda, maana nimeyaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Naamini kwamba rafiki msikilizaji, haya ambayo tumejifunza leo hii ni mambo ambayo yamekutia moyo na kukuinua katika kila hali. Bwana wako Yesu Kristo ambaye ni mchungaji wako mwema hata kuacha wala kukupungukia, hata ikiwa kwamba mambo hayo yote yaweza kutendeka wakati kama huu. Kile unachohitaji ni kuendelea katika mafundisho aliyokufundisha na kukaa katika neno lake, maana unapokaa katika neno lake utakesha, utaomba na pia utatenda hilo ambalo la kupasa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na amani yake ipitayo fahamu zote itande katika moyo wako hadi tutakapokutana tena. Mimi ni mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munyalo, na neno litaendelea.